Ni Don TV, sehemu na kufanya uhabarike, lakini pia kufahamu trending zote. Kusubscribe ni muhimu kwa sababu utakuwa wa kwanza ama miongoni mwa wale watu wa mwanzo kabisa kufahamu ama kuwa updated kwa kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye YouTube channel yetu.
Yawezekana likawa sio jina geni sana kulisikia, kwa maana kuna msanii wa hip hop hapa Tanzania ni Kimbishi analitumia kama AKA, na hili ni jina la Unju bin Unuq. Lakini hili jina lina historia kubwa sana hususan katika pwani za ama pwani ya Tanzania. Na leo nataka nikuletee historia ama simulizi inayohusu hili jina ama huyu mtu alifahamika kama Unju bin Unuq. Jina hili ni jina la jitu katika masimulizi ya wakazi wa pwani ya Tanzania, na hadithi zake zasimuliwa kuanzia Bagamoyo hadi Kilwa. Historia yake inapatikana katika makumbusho ya Kaole huko Bagamoyo, na mambo ya ajabu ama kitu cha ajabu kilikuwa ni urefu wake, yani kimo, na inasadikiwa alikuwa na urefu mkubwa ulioweza kumfanya atembee baharini na miguu yake kugusa chini. Pia alikuwa akitembea kutoka nchi hadi nchi kutokana na urefu wake. Inasimuliwa kuwa moja kati ya nyayo zake zinapatikana katika jiwe alilokanyaga huko Tabora, Tanzania, na hii ilikuwa ni nyayo ya mguu wa kushoto, na nyayo ya mguu wa kulia inaonekana ama imeonekana katika jiwe alilokanyaga huko nchini Kongo. Inasimuliwa pia alikuwa akitaka kula anachukua samaki baharini na kuchoma katika jua. Na kuhusu maisha yake, Unju hakuwahi kuoa wala kuolewa. Kifo cha Unju bin Unuq kilikuwa ni cha kuvunjika vipande vipande na haikujulikana vipande hivyo vimeangukia wapi. Kilichoonekana ni kidole chake chenye urefu wa kilomita 1 kasoro na kimezikwa huko Bagamoyo. Unju bin Unuq ana ndugu yake ama nduguye aliitwa Geoffrey bin Unuq, na huyu aliishi Dodoma. Hii ni Don TV, endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia kupitia platform zetu kwa kuweza kupata masimulizi na story.